Ningeweza kuwa driver wa mfanyakazi yoyote wa EFM, lakini kwa sababu hii leo siku ya Oscar Oscar, ndio maana nimekuwa driver wa Oscar Oscar. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja ambacho tangu nimezaliwa, tangu nimekuwa mimi hivi nilivyo na miaka 42, sijawahi kupata nafasi ya kumuendesha rais. Leo ndo kwa mara ya kwanza nimeendesha rais. Na sidhani kama nitapata nafasi kama hii tena. Naomba ndugu yangu unipe nafasi ya kuendesha siku nyingine.
Umepita hiyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi ni historia, naenda kuandika kwenye diary, nimeendesha rais kwa mara ya kwanza leo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2021, Majizzo kamuendesha rais wa TFF. Cha pili nimtakie kila la heri, sisi tuko nyuma yake, tutamsupport na kama nilivyosema support sisi kwetu si kwa Oscar Oscar peke yake, huwa tunasupport wafanyakazi wote wa EFM na sometimes hata vijana wengine ambao sio wafanyakazi wa EFM. Huyu kijana mnamuona hapa, I was the first person kuona clip yake nikaipost mpaka sasa ishakuwa star. Nilikuwa hata simjui. Kwa hiyo na ningependa vijana wote au viongozi wote au mtu yote mwenye nafasi, shika mikono vijana wengine, tuwe wengi hapa juu. Tusing'ang'anie hizo nafasi tuwe za kwetu peke yetu. Yaani vita za kushinda ni zile zinazopigana na watu wengi. Ukitaka ushinde vita peke yako, hiyo itakuwa ni utumwa. Kwa hiyo nitaendelea kutoa support kwa wafanyakazi wenzangu wote na vijana wenzangu wote. Tumuombe Oscar afanikiwe ili tumwagize kazi au tumtume kazi ambayo anataka kaifanyie huko mbele ya safari. Asanteni sana.
Majay, sorry, na Oscar ni mfanyakazi wako. Kwa mara ya kwanza ulivyosikia kwamba amekuwa na nia kuweza kuchukua fomu ya mgombea urais katika kinyang'anyiro hicho, kwa maana rais wa TFF, kitu gani ambacho kilikujia katika akili yako mwanzo?
Kitu cha kwanza kilinijia kwanza kumsupport, kwa sababu Oscar professional, yeye ni mwalimu professional, lakini alivyosikia kuna radio inaitwa EFM aliacha shughuli yake ya walimu aje kusupport EFM. Kwa hiyo hata mimi nikasema kama yeye alithubutu kuacha professional yake aje kusupport EFM, na mimi ni wakati wangu kusupport kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo cha kwanza support, na nitaendelea kumsupport mpaka hatua ya mwisho.
Hapa Tanzania.
Zote. Timu zote.
Kati ya timu mbili basi, ile Simba na Yanga, kuna upande upo?
Sipo bado wote. Unataka sababu? Si kama utakumbuka. Mimi nilikuwaga Yanga miaka ya nyuma. Yanga ikafunga goli 6.
Basi kumbe Yanga.
Subiri sasa, nawapa sababu.
Basi kumbe Yanga.
Nawapa sababu. Nika bet kwamba tukifungwa na garagara kwenye matope, tukafunga goli 6. Nilidumbukizwa kwenye matope masaa mawili. Kwanzia sio sipendi soka, sio Tanzania, sio nje. Oscar ni shahidi, sio?
Kabisa.
Sishabiki timu yote Tanzania, sishabiki timu yote nje ya Tanzania. Lakini napenda football. Sina hata uyanga.